Excellence. Yeah. See Mr. Excellence. What you hating kwenye excellence. Siso, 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 hiyo ndo drip. Yeah, kabla siso there wasn't enough to drip. Pamba polite, zangu pamba polite. Get it, get it, get it.
Hey, tunatesa tesa tesa pande zote. Pamba polite, wire wire. Adidas, Tiki, Gucci, Prada pia Lacoste. Pamba polite, wire wire. Sisa juu chini. Pamba polite, wire wire. Utanizwe uskonde. Pamba polite, wire wire. Tunatesa tesa tesa pande zote. Pamba polite, wire wire. Adidas, Tiki, Gucci, Prada pia Lacoste. Pamba polite, wire wire. Sisa juu chini. Pamba polite, wire wire. Utanizwe uskonde. Pamba polite, wire wire. Wire wire. Pamba polite, wire wire. Wire wire. Pamba polite, wire wire.
Cassenti on the beat.
Boys in the hood know that I'm a menace. Clean Money Mafia. Whoa. They better take notice. Get 'em. Yeah. Ligeuzanga studio my office. Boo. Two, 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 yeah. They better take notice. Notice. Ligeuzanga studio my office. Paper cuts in my cup, more coffee. It's more smoking than I stack those trophies. Yeah, yeah. We've been here in revision. Bro, we keep it straight, no chichi man. Keys to the city, I'm Sinsima. It's no stress when I pull up with the litty gang. Life ni priceless, hawezi purchase. Na keep it on track kama car race. Huh. See, we was living on the surface. Survivor for the fittest, opportunities ni chache. Get it? Yeah. Sai niko Casablanca. Napema fan flow, wanakuwa madansa. No beef, only green, I'm living like a rasta. It's only real gangsters. So we keeping it 100. Tryna get the money. Juu nisipojidhamini, tadhaminiwa na nani? I gotta run it, yeah. Yeah. Nigga, that's how we step in. CMM CEOs, kings on the scene, huh? I look deeper for the enemy within, 'cause it's me against me, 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 me. Yeah, huh. Had to relocate from my old hood. Staki wajue ni nini we on to. Yeah, we move a certain way, ask Ondu. I took a big risk, it was only for my own good. I'm trying to get more and more riches. Reason I ain't worried about so and so's business. They don't see the better picture like Pinterest. They only do it for their best interest. Siwezi shuka nkiendelea kupanda ngazi juu this only the beginning, so siwezi lala kwa kazi. Dem ya kwako na mimi ngwara ntandika malazi. Alikutext ati alilala kwa cousin. Huh. Things that people do for the cash, they will cross you fast. Don't really matter if you gon' pass. My feet on the gas so you can see me passing a flash. Slowly, hii shit haitaki wasiwasi. Keeping it 100, tryna get the money. Juu nisipojidhamini, tadhaminiwa na nani? I gotta run it, yeah. Yeah. Nigga, that's how we step in. CMM CEOs, kings on the scene, huh? I look deeper for the enemy within, 'cause it's me against me, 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 me. Nairobi, they know we're scheming for the cash, for the cash, for the cash. Nairobi, they know we're scheming for the cash, for the cash. Nairobi, they know we for the cash, for the cash. You know we're scheming for the cash. Skimming for the cash, for the cash, for the cash, cash, cash.
Javi to the city kila day, ngware mina saka chapa, mina saka chapa, na kama uongei stori za ganji songa mbali.
Chapa nina tools na kifaa apka bei ya ngata gana tell them use a mouse. I just want a fatter pouch niwa bebe ke the tout guess a milk and buy a cow nintafshita mwini now haters always wonder how wao nitagasta na mapengo wa idhaa na sikosi bidhaa niko blessed mashallah.
Javin to the city kila day ngware mina saka chapa, mina saka chapa. Na kama uongei stori za ganji songa mbali brother, songa mbali brother. Javin to the city kila day ngware mina saka chapa, mina saka chapa. Na kama uongei stori za ganji songa mbali brother, songa mbali brother. Nasaka ganji brother, leo tuko trap tunapiga sherehe. Groovy on the beat, wacha biti tembee, kama wangu ana beat basi shore atembee.
Nitacheza na ngata,
Nitacheza na moti, wanapendaga miti, na mi sio deadbeat nani, anapenda wasanii.
nitapigia vifaa, akitomboa atazaa, nikipula pwana tii.
Javin to the city kila day ngware mina saka chapa, mina saka chapa. Na kama uongei stori za ganji songa mbali brother, songa mbali brother. Javin to the city kila day ngware mina saka chapa, mina saka chapa. Na kama uongei stori za ganji songa mbali brother, songa mbali brother.
It's Fulani on the beat.
Ikitu ni spiritual, so far the struggle ni beautiful, niko kakitu nazidi kuzidi jo, nikiwa tu mbio kama typhoid, kuna list ya watu mina avoid, nina stack tu mkwanja niweze afford, vitu nilitamani nikiwa junior, kuingia hoteli 5 cha kukunya. Ops wana hope kutuona tukibugi, bado tuko strong, mchongo ni wa hela kama kama sijivungi, I get the door, kubembeleza ndo sijui, sitendekezi mi mrui na siyeki maadui, viere ere sitambui, usilete za kuleta, oya hunijui. Miko roll na nyinyi never, never, never. Miliko biz na get the cheddar, cheddar, cheddar. Malevanza kibuda, level, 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 Buddha. Malevanza kibuda, level, level, level. Malevanza kibuda, level, level, level. Malevanza kibuda. Ooh la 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 la, washala, niko rada. Cheni naenda left usilege, twende sana. Wachafu mko wapi? Nimefika kuwaosha, miulenga ndipo sijuagi kukosha. Wote wanajua ya we better than most. Jipige kifua nikitokea wana lost, nikitokea ni magosta waonekani. Muzo za Taliban, nyugi ya bits sijali ya nani, nimekulia street kipya kitu gani? Mjanja sipigi zaidi ya mjani, na sitembezei wala bapunani. Miko roll na nyinyi never, never, never. Miliko biz na get the cheddar, cheddar, cheddar. Malevanza kibuda, Buddha. Malevanza kibuda, level, level, level. Malevanza kibuda, level, level, level. Malevanza kibuda. Miko roll na nyinyi never, never, never. Miliko biz na get the cheddar, cheddar, cheddar. Malevanza kibuda, Buddha. Malevanza kibuda, level, level, level. Malevanza kibuda, level, level, level. Malevanza kibuda.
Vibes. Malkom K. Alright, let's get it. Maisha ni ra ndoto za fa kama ni gang tuko kimoja, me and the bros we always focus, taller the most we acting bogus, ana dayo nipenda sana, mi nimekaa ta you just don't understand, shida zile nishaona vile in life ukuwa noma wa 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 Hadi mchana mi water dreams za kugeuka donga, jitume kwetu ndo slogan, kwetu nyaru pia ni foreign mali huwezi pendwa na wote. You don't qualify for a mortgage, wanachocha wakidai content nikinudhe yobonga shonde, usitune usikakote, usiwache wakuchokoze, upenye ndo wakubonge. It's a vibe when I'm making moments to more life na glasi za pombe, wenye wivu wacha wanyonge, wenye kutu wacha watombwe, niko keg na juu ya magode. Nina ndoto za kubai kuishi maisha ya kitaikuna wokwija badala ya goons. We don't talk si juu ya food, vibe ya wanga kitu maarufu, jina kubwa bila wahu, ni wakunywa hadi majuu wakipimia ni ashu. Walimeza ngaki waru, tukichezwa kwa matatu, nikiishi maisha yangu kwa amani nara zangu, wauwezi amini ya watu, usisahau wao ni chatu. Life ni game chabona kanzu, antisocial niko kwangu, maisha ni ra, ndoto za fa, kama ni gang tuko kimoja, me and the bros we always focus, all the most we acting bogus, ana dayo nipenda sana, mi nimekata, you just don't understand, shida zile nishaona, vile life ukuwa noma, wa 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 wa.
Money, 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 where you there? Na kutafuta na kusaka everyday. Kama ni ngori itabidi wazoe. Kila siku kwa bebe ya kanyamona mabunde. But si wote walalona mabudeng. Jeshi imetoka kwa macho meshimu gang. Itoka zikitoka tunadila manjege. Kelele zetu za mboka ni click bang bang. Sasa sain kuomoka kwa streets kuondoka. Kama pasta nganga na nganga na at least kuokoka. Hapa nine kuponyoka kwa biz na kumonchoka. Utatokwa mpaka jaba big G na mogoka. Money, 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 money. Money, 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 where you there? Na kutafuta na kusaka every day. I pray that day will come. Come through, wejua ni pure vibes. Na make sure watu wangu wote wamebanjuka. Hapa ni pure niceness. Niki come through, wejua ni pure vibes. Na make sure watu wangu wote wamebanjuka. Hapa ni pure niceness. Money, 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 money. Vile nakupenda ni kama wewe ndio hani. Na kusaka na kupata na bado na kutamani. Na venye kunaenda siendi na we nyumbani. Juu sasa life imekuwa ni ngori. Youths wako nichi hawana kitu kwa pori. Wanabeba knife gizgizi moi. Parafaneli ya kinena ndenga ni mboi. What you gonna do when they come for you? Mikono ziende juu ama niponye miguu. 'Cause me no 101 no trouble. Tunafanya mambo. Money, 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 money. Money, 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 where you there? Na kutafuta na kusaka every day. I pray that day will come. Come through, wejua ni pure vibes. Na make sure watu wangu wote wamebanjuka. Hapa ni pure niceness. Niki come through, wejua ni pure vibes. Na make sure watu wangu wote wamebanjuka. Hapa ni pure niceness. Come through, wejua ni pure vibes. Na make sure watu wangu wote wamebanjuka. Hapa ni pure niceness. Niki come through, wejua ni pure vibes. Na make sure watu wangu wote wamebanjuka. Hapa ni pure niceness.
Yo, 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 wagwan, wagwan, wase. Tune into Icon Radio, number one entertainment plug, Shani Da Hook Up, where we keep it strictly KE vibes, KE culture, KE everything. And you know, we keep it pure vibes, manze, as Arrest amesema. Na pia kama hujasikiza Gangster Points, manze, umelalisha. It's your girl, Saisa Ndabi, manze. It's good to be back after a week, manze. Hope mko fiti. Hope you guys have been okay, man. Also, nataka to drop our hot 10 playlist leo, and I want to know what your hottest track is. Also, what new tracks are you listening to? And you know they have to be Kenyan.
Strictly manze, lazima ikuwe ni ngoma tu za KE because we only keep it strictly Kenyan vibes on the Hookup. But then niko hapa niwakumbushe, but then every first Wednesday of every new month manze is here. We're back at it again. Fanisi inakam, and kama uko rada unajua ni nani ana come up next week. So mi nitawachapia next week Wednesday, you better show up for Fanisi manze, because kama hujai attend Fanisi, a Fanisi gig is to never be missed manze. Also, we also have Makaliman. Kama unajua msee fulani anaitwa Kitusiwa, Kitusiwa has an album coming through manze, inaitwa Makaliman under Zaza Nation. Big shout out to Zaza Nation for making that happen. So kaeni rada wasee. Today in studio manze tuko na msee fulani mnoma anajiita Malkom K. Malcolm, sijipige intro kiasi.
Yo, what's up? What's up? It's Malkom K.
Ehe.
Yeah.
Wagwan, wagwan.
I'm happy to be here after kukusumbua for so long.
Manze,
Siwambie BTS, ndio nimekusumbua.
manze umenisumbua, umehala sana, but yeah manze, tangu last year, but vitu ni more, but yeah.
Sana. Since last year. I'm happy though. I'm glad.
Nimeshukuru pia we were able to make it happen.
Thank you. Thank you, thank you.
So yeah manze, acha niliangalia mahali ati umetoka Macha.
Yeah, from Machakos, yeah. Jana wa Macha, yeah.
You're from Machakos? Eh.
Unajua mtu yote Machakos?
Ai, kuna msee fulani anakuanga boys wangu mbaya anaitwa Mondo wa Mosi.
Yeah. Well, yeah, namjua, namjua, namjua.
Sijui kama unamjua. Mondo wa Mosi sasa
Yeah, I know the dude. Yeah, namjua, namjua. Yeah. I'm from Machakos, yeah.
Yeah, we're from Machakos.
Yeah, born and bred actually.
Eh.
Yeah, Machakos.
Kakuja sasa nai sasa kusaka hiyo do na ku
Tusukume mziki na lazima, yeah. Ulisoma wapi?
ati sai kweli sio ndo kazi yangu, hiyo ndo kazi yangu manze.
Yeah, true, yeah.
Na najua sijasikia ukiroga na Kikamba.
Nimeroga na Kikamba a couple of times.
Eh, si zote basi.
Sema hujasikiza ngoma zangu.
But most si most.
Nimeroga na Kikamba.
Like ile ati ile continuous three songs, unaona.
In three songs, I think. Yeah, a few bars though.
A few. Sasa Mundo wa Mosi nasikia kutoka mwanzo hadi mwisho.
Yeah. Yeah. Actually, ana do good and I hold down for the culture.
Yeah, trust manze, trust.
Yeah, true, yeah.
At least kuna msee unajua tukitoka.
And I keep it.
Yeah, but Macha nimecheki mkose kadhaa.
Like, wasanii ama?
Wasanii wenye mna
Well, wako, but I still complain hatuna enough.
hamko enough.
We don't have enough.
Una feel you don't have enough.
Bado, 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 bado. We should have like way, way more.
Unafaa kwa wengi.
Unafaa kama cross watu wengine wa Machakos wengi. I feel like watu wawili.
True, for sure ati ni ile unaweza hesabu.
Yeah. Yeah. I feel kuwa tunajua tu Malcolm na Mundu wa Mosi pekee. There should be more.
But isipokuwa tu nyi wawili, but siwezi jua msee mwingine.
Auzi mwingine. Yeah, hakuna.
Siwezi jua msee mwingine. So manze, hebu niambie ukaanza music, niliona your first ever release, like ile time ilikuwa 2019.
My debut ni like EP.
Your debut.
Tuseme tu ni a compilation of songs. Ni introduce this dude kwanza.
Yeah. Yes, you can please.
Huyu msee anaitwa Desi. Tuseme kitu Desi.
Desi.
Yeah, wagwan, wagwan.
Wagwan, wagwan.
It's nice to be here, man.
Huyu ndo msee alinipeleka for my first studio session ever in 2016 ama 15.
16, 16.
Yeah.
No man.
Nika jump on tracks zake.
Okay.
Yeah. So like yeah, hata hazikuwa zangu.
So actually ilikuwa ni ngoma zake ndio ulikuwa una hop on to. Hata ilikuwa ati ni session yako.
Yote mara sikuwa naitwa Malcolm K Z Z at all. He did that. Alini put on because yeye alikuwa amedo a lot of music prior to us meeting. So we met, became friends, akani put on, and up to date, like we're still pushing, man.
Yeah.
Yeah.
So 2019 ukafanya your debut EP.
Yeah, so in after immediately after like school and like okay.
After high school?
No, after uni.
After uni?
Yeah. In 2018, I guess.
Yeah.
Yeah. So and I'm like, okay, what next now?
So ulikuwa umesema kwanza umalizane na story ya chuo.
Tukido the music zake tulikuwaga chuo bado. But sasa iko like pia acha tumalize shule ndo tukue done with hiyo pressure ya
Ndio sasa umalizane kwanza ya juu unajua tena mtaani watu wako zile za.
yeah, wanangojea degree and all that shit. So yeah, I feel like, and then after hiyo saa Womtaki, it was the EP.
Yeah.
I had a few like beats from my producer akianza pia yeye kuanza ku take production seriously. Nika download a few from YouTube also, like nasemaje, so novice kwa hiyo field sana. Yeah. So
So ulikuwa tu bado you're fresh, you're still like new.
it's fuck kwanza sana sana.
Manze, so ulikuwa tu naive, yani uko
Actually Lumse ndo alinipeleka kwa Lema. They used to school together pia.
Oh, for real, the lie.
Yeah.
Shout out Le Mario manze.
Yeah, ali introduce kwa, do you know Kaiser? No, Staples Studio.
Keza, keza.
Well, Kaiser, still him.
But we work at the same class, so we met.
Ni producer?
Yeah, he's a producer. I think you know him maybe. Yeah.
Yeah, maybe nime spot spot.
Yeah. So I introduce. So I guess your period between 2018 all the way through COVID, hapo ndo niliget time like to sit down, do a lot of music, try to know people.
Yeah.
And pia like the pressure ya coming from Machakos, kupata like the links huku Nairobi, it's like, yeah,
Huku hivi inakuwa bede inakuanga so unfortunate, yani the fact that yani lazima uingie Nairobi ili sasa upush muziki for real, for real.
yeah, yeah, lazima. Yeah. But I was blessed, nilimeet wase good people, and it has been easy in Nairobi. It has been smooth and yeah.
Ilikuwa rahisi yani. So unaweza sema from like 2018 throughout sa tuseme to 2020, that's when like ulikuwa una find sa your footing as an artist, ku find pia sound yako pia, because nimeona umejicategorize as contemporary hip hop.
My sound also. Yeah. Yeah.
Okay, will you like expound on that?
Yeah. I find it like I wouldn't spend it kusema like I'm a rapper because I don't always rap.
Okay.
I do sing at sometimes. I do try to fuse in some dancehall. So by contemporary, I'm trying to say if I'm feeling like some love vibes today, I'm going to sing about that shit. If like I'm sad and all, okay, I can channel your energy to a song.
Yeah.
So I don't want to pretend like I'm a hardcore gangster and all that.
Yeah.
Nah, I just like good music, and I do contemporary music, hip hop per se. Yeah, so basically ni how I feel.
How you feel basically, venye tu una feel hivyo ndio unasema through.
Yeah, exactly. Yeah.
So hutaki ati kujibox useme ati wewe ni rapper venye wasee hu.
Yeah. Yeah, sitaki watu wa complain ati huyu jamaa aliacha kurap siku hizi ana sing. Sitaki hiyo lawama. Wacha ni sing waseme but alikuwa anafanya hivyo. Yeah.
But so like, okay, makes sense, which actually makes sense because juzi kulikuwa na such a huge what's it called?
Yeah. It makes sense. Yeah.
Kulikuwa na such a huge debate about whether Nyashinski is a rapper sahi ama a singer.
Debate. Yeah. I'm a singer. Yeah.
Na nakumbuka ilikuwa conversation ilikuwa kwa a certain podcast, ilikuwa Mic Check podcast ya kitambo yenye Chaxi alikuwa amedu na Scar.
Yeah. Yeah. Mm-hmm.
Alikuwa anasema as in sahi ukasema ati nani anaroga, msee harogi sahi.
Anaimba.
Ana sing, of which
It's okay.
iko tu sawa yani, but na get kwenye where you're coming from, cause hautaki ikue wase wamekujua hivi and then after sasa baadaye wase wanaanza kubrand vi different, like you don't wanna be switched ama ikue sasa yeye wase walikuwa wame, cause ina feeling wase pia at the end of the day wana feeling ni kama umetucheat, mbona umetudanganya, mbona alafu tena mbona sasa tena unatudanganya.
Yeah. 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 Tulikuput on ukatugeuka. Yeah. Yeah.
Yeah, but I get where you're coming from.
Yeah.
So tuseme ukatoa your debut EP and then now you worked on a couple of singles.
Yeah. A bunch of singles.
Yeah, a bunch of singles.
Yeah. So the good thing I would say like COVID was good for like me personally, because now like everybody was indoors. So nilikuwa na a lot of time. Hapo ndo nilijulia like a lot of people, including this show.
Yeah.
Like hiyo period nilijua many shows, podcasts and everything tu ilikuwa ina go on because tuko nashinda online.
Hiyo time kila msee alikuwa tu mtaa, kazi ni tu stay online, yeah.
Yeah. So naweza sema like my social media footing, I was able to do it during that period because I was posting a lot, trying to do the most with the time. So no, I also took time hiyo period nika study about music like as a business, sio hobby to kujita wasanii wa mtaa, like there's more. So hiyo period singles more, I recorded a lot of music. So nilikuwa nasema napigia tu Lema ama another product moja, yo hebu mix ile ngoma na drop.
So hiyo time ulikuwa na stay macha bado ama ulikuwa hiyo time ya COVID sasa?
I had to go back to Machakos. Yeah, waka lockdown, and then after wakafungua the first time nikarudi Nairobi. So the second time was locked in Nairobi sasa.
Yeah. Ah, so ulikuwa umetulia huko Nairobi na sisi.
Yeah. So the second time, yeah. So it was amazing. So you get to meet say kume a few networks here and there. Though kapata the transition now after COVID back to Nairobi, it was like smooth and all.
Yeah.
Yeah, so it's been amazing.
Okay. So ikikam kwa production umetaja Lema sana.
Yeah.
So Lema is your to go producer.
No, I would say like he's my top, one of my top three.
Your top three.
Groovy, Kaiser, and Lema. I always say like they've helped me build my sound up to this point.
Okay.
Yeah. Some projects imekuwa like Groovy and Lema, they work on a nini project together, we drop that. Kaiser and Groovy.
Na niaje sijai mitaa si cause nikiendanga kwa Lema naona nafikiria neza wasikia, alafu unajua the first time niliona umeandika Groovy, I was like, "Groovy, unajua najua Groovy Joe."
Yeah. Groovy Joe.
So I'm like So at first nilikuwa like, haya, kumbe uko na ngoma na Groovy Joe, and then nika realize, oh shit, like inamaanisha producer, si the nini, the artist.
But like, yeah, that's it. Yeah, it's true. Yeah. Yeah.
So naweza sema sasa once you, because it's so funny venye umesema COVID iliwork well for you, because most artists, I think your time pia walikuwa na struggle, because vitu ilikuwa na kushift, because unajua sasa walikuwa wamezoeanga mashows kila time, hizo ndio zinaleta do, kukuanga tu outside ndio inaleta do.
Yeah. True.
And it's quite interesting because sasa we nawe hiyo time ndio unasema ndio we sasa like ulibuild your time na ukajijua.
True. Yeah. We build your time. Yeah. I guess it was hard for like any established artist at that point because yana miss out on shows. But for somebody bado uko like underground, it was like good for me now. Tunapewa attention si wote.
Yeah, 'cause sasa hii, 'cause actually vile hapo venye umesema kufind your social media, because not, I mean, I think Facebook ndio nakuonanga sana sana, Facebook hapo ndio saa tena nilianza kucatch up on your, like on your work hapo hivyo, because ukisema hiyo time ndio ulitake advantage, because venye umesema tu established artists sana sana ndio walikuwa wana feel wako na shida.
Yeah. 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 Yeah, exactly.
Because for you, you were like growing, you were up and coming at that time.
Yeah, I was so fucking fresh, yeah.
So for you, I think ulikuwa na ile opportunity hasa kujua what's up, usha instead of kufuata zile norms wase walikuwa wamezoea kwa industry, sasa ikikam ushapata maybe avenues of even to make money and to even like better your craft without kung'ang'ana venye wase walikuwa wanang'ang'ana.
Yeah, what's up? Yeah. Yeah, true. True. Na uko outside, yeah, ilikuwa hivyo.
So hebu tell me sasa ilikuwa ina happen aje juu uko Macha kuna producer?
Well, there's a story behind Machakos. Nakumbuka the first time ever nikitaka kurecord a song, hiyo ilikuwa immediately after high school. Alafu nakumbuka like niliwalk around Machakos town trying to find a studio. I found three na zote walisema na record gospel pekee. Like I was so vexed bana.
Afanyangi hizi zingine mangoma za mashetani.
Yeah, hawafanyangi. Alafu hiyo time mi nisha complain mtana, so sitaki kuenda uni, mi sitaki kuenda shule, mi sitaki. So after kulack studio ilikuwa like, you know what, itabidi nimeenda Nairobi tu, hakuna otherwise. And then nikakama, I met this guy the first 1-2 weeks, tukaanza kuclick up na msee na life ika change for the better. Tuka go in for the music, like alinipeleka for my first studio session ever.
Yeah. Ebu, so it means desi, desi.
Yeah.
Yeah. So inaonekana uliona something kutoka kwake for sure.
Yeah, because I used to write music at the same time.
Yeah.
Nilikuwa nimerecord a couple of songs from all the way from high school till now I met him in campus. Huh? And I met this guy. I wasn't, I was a lover of poetry, but my writing was not as good as much. So I meet this guy is writing poems, and he's a lover of hip hop deep down.
Yeah. Yeah.
Niki read his poetry and he's like, "Can you rap on this?" I feel like, hey, this is so deep. I myself cannot write something like this. So at that time, ndio nikaona potential in him, and we decided to work together. So since then up to now, it's just been a journey.
Okay.
Yeah.
Okay. So fast forward tumeingia, niko na 2022, 2022 kulikuwa na project, kulikuwa na EP ingine pia.
EP Timid Emotions, yeah.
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 Ebu ati inaitwa?
Timid Emotions.
Yeah, Timid Emotions. Ebu ehe.
Yeah. So like that's one of my projects naweza sema that's how I felt. Hiyo ndo sasa ilini put to a point I'm like, this is me now. Juu nilikuwa nimekaa few months, like 2-3, bila kuandika music, and I'm like, I feel like si do enough. Like as an artist I'm not writing enough music.
Najua hiyo time
I was so much stressed, but nilikaa chini na week nikaandika tape mzima. So I was like, okay, I just had to feel this shit. Sasa ndo Timid Emotions.
lazima ungefeel, yeah, so hivyo ndio Timid Emotions ili come about.
Yeah, ndio kama along.
So basically ilikuwa hiyo time yenye ulikuwa una feel hakuna kitu nadu, hakuna kitu ina happen.
Yeah. So
Lakini unajua funny thing, as an artist lazima kutakwanga na ile time hakuna kitu unafanya, hata utry, yani hata uforce.
yeah, at all, at all.
Alafu unajua hiyo kuforce hata haisaidii, yani utajaribu
Yeah.
Yeah.
utajaribu uone bede imekataa imekataa,
I don't feel unajidisappoint wewe mwenyewe. I'm like, mimi ni msanii kweli?
hadi ukasema ama ilikuwa tu kitu ya kukaa mna imekaa
Inapita.
Yeah.
imesonga.
Talanta imeisha.
Imekuwa ni sabuni inaisha. But anyway, so if that's how you even came about with the name Timid Emotions, yeah?
Yeah. That's how nilifanya hiyo stuff. And after I was going through like a transition in life. I was like 22. I'm 27 now. So oh, how many years ago? 2022.
2.
2 year, yeah, it's 2 years.
So I was 25.
2 years back. Yeah, okay.
I guess I was 25, yeah. So your transition from like pre-25 to now we are moving on to life now. My friends ndio hao wana get married, wako na families, to move forward.
Unaona, hey.
As in life ili change. So like I did like most of the songs there, like there's Father, Mama Sita,
Yaani hadi hukumbuki mangoma zako.
hapo ndo hadi story na mapenzi unapata like okay, now tumegrow up yenyewe mapenzi ni nini actually.
Yeah.
And then uko like, let me write about this, how I feel.
Yani perspective yako ama what you're experiencing na yeah, 'cause unajua tena pia hizi vitu like umegrow ukifunzwa vitu fulani, and then once you grow up and then you start experiencing these things, uko like, wa hata si venye nilikuanga nimeambiwa, unaget?
Yeah, my understanding ya hii mapenzi inaweza kuwa nini, yeah. Like, yeah. Unapata si movie.
Si unapata we
Hakuna happy ending.
hakuna happy ending yenye nilikuanga tunadanganyiwa.
Na expect, yeah.
So basically that is what drove you, ama hiyo ndio ili push wewe kutoa that EP in 2022.
Yeah, alafu kama msanii I was feeling like kama msanii CV yako ni muziki yako, because kama you're a doctor you have to walk in with a CV that proves umefanya med and all that.
Yeah. Yeah.
So I just needed a solid project, and when I tell people I'm an artist, I'm pulling up, send me a link, I send you something. Okay, so umekuwa keep put in work. So I just needed another addition from my other projects to my CV kama msanii. Okay, we have another EP here, and then pia ilikuwa another inspiration apart from experiences of life, basically that, yeah.
Yeah, apart from, yeah, okay. And after you dropped it, so how's the reception?
Watu walisikiza, but people were so choosy about the songs. Walikuwa so choosy. Songs me I thought were going to be good, ndo watu wanasema but I just sikuwa na expect.
Ndio walikuwa zile za
I was like, okay, it ilinifunza something. So I make music for the people, it's not really for me, because I had this song is going to be a good song, and then people were like, no, it's this song, bro, it's this song.
hii ndio inawabamba.
Yeah. So it was even a good eye opener. Do you excuse when I'm doing music, I do play my friends and my team a couple of songs ndo nipate perspective yao to drop gani, waseme this one, because kama ni mimi, yeah.
Yeah. Yeah, because at the end of the day, wezi toa hata kama yes, tuseme unajibamba, but wejua hii kitu ifanye ati juu yako.
Yeah, ufanye job.
For real, like once you come to terms with that, inakuwa rahisi for you.
Yeah. True.
Unajua utaacha kukuwa very personal. Like you won't like drift away from like the draft or like separate yourself from the craft itself.
With the music, yeah.
But once umeelewa, like at the end of the day, mwenye atakuwa ana the receiving the end, the back end, yeah, of the recipient, ye ndio like actually the determinant, the consumer.
The recipient, yeah. The recipient. Yeah. The consumer of the product, yeah.
Manze juu oh, kwako wewe unajua hii ndio yangu, hii ndio ngoma yangu, like hii ndio imenibamba.
Nasema hii nimejitolea, yeah.
Alafu tena unafika hapo hivyo ya kuna msee, yani unaangalia streams hii kwanza, hata wasee ndio wanarukanga, watu wanafikanga hapa wanafinya next.
Hakuna msee ana mess nayo mtaa. Yeah.
Sasa we kwako, bro, hii ndio the one, hii ndio the one.
True.
Yeah. So kulikuwa na ulitoa a couple of visuals from that project,
Chill.
ama ulisema kwanza?
We had a song kunaitwa Father. It was a good song. Mimi nilikuwa naipenda. We did the visuals, but tukapoteza the visuals. We never got to drop them. And then it was such a buzzkill. I just moved on from your tape. It was a buzzkill to me sana. I was like,
Wait, ebu what happened? Footage ilipotea, ehe, mmeshoot video.
so we do the video, we shoot the footage. Tulifanyaga race course, a couple of places in Ngong Road, Tao, and then the director dude ameenda home na kufikisha HD kwanza home, the cards, akaenda sherehe. So they got into a brawl. Shit happened. Aka lose the nini. I was like, ah, what happened?
Yani inakwambia, yani inakwanga ni discipline tu, yani kwa hii kukwanga discipline, discipline, exactly, discipline na work ethic.
Sana.
Because ni mara ngapi unasikianga msee alipoteza footage, ati footage ilipotea, ama sijui producer sijui nini, pia files machine imecrash, una get?
Ati amepoteza machine imecrash. Crash, yeah.
Like hiyo by the way, hiyo inakutoanga kwa nini, kwa mood mbaya. Because I can imagine mmeshoot a whole video and imagine, hai.
Hiyo stuff ilikuwa buzzkill. We had horses and shit bana. Imagine. Yo, huwezi imagine.
Yani mmeenda hadi Ngong Race Course mkalipia hadi kunini mafarasi.
Imagine.
Alafu msee akaenda sherehe.
Alafu msee anakuja nakwambia, bedhe manze, vida yako sioni kaa itatoka juu manze, kuja kwa nino nino
Potea. Anaanza kuniambia, bro, jana kuna shit ili happen. And nimsikiza niko like, ah, fuck.
bro. And that was the end of Timid, yani Timid Emotions hapo ndio ilifikia
That was it. Yeah, niko like, you know what? That's nini video itself nilikuwa whole buzz ilinitoa kwa the momentum ya the tape, because I dropped it like towards the end of like 2022.
towards the end of 2022, yeah.
So I was hoping to push it through 2023.
23, yeah.
But then your shit ika happen, and then I'm like, you know what? I can just relax and kind of drop other music.
Ukasema uanze kutoa other tracks.
And I'm like, you know what? Nikidwell on hii stuff itani drain sana. Let me just try something else. And though msee alinikosea
Bro, mi acha nikwambia hapo ni lawama.
sana. Dude.
Lawama. Mimi siwezi kwa time yangu na do yangu, hiyo ni lawama bro.
I always feel like tukimeet na yeye
Ah, hiyo haiwezi, haiwezi. Lakini vitu zingine tena zenye uko in control huwezi do much.
yeah.
There's only much that you can do for real.
There's only much.
But after that, I don't think kuna any project umemengage again, right?
Juu
Zii, zii. As in like,
naweza taka kujua huyu ni nani kwanza, nisiwahi nini na yeye.
even the saddest part, yeah, the whole thing, the dude was not even apologetic. Like, I had to sit down and mwambie, okay bro, tell me, umepoteza video today.
Yale unafaa.
I'm planning on dropping this song in 2 weeks. So do we meet and do another video ama? Yeye anaanza kuniambia, bro, hata nimeumia, nilipigwa nikinyang'anywa hizi vitu, and I'm like, that's not my problem, bro.
Shida yangu ni vida.
I need a video.
Mi kama umevunjwa, kama umenini,
Yeah. We lala usi tupe msee mwingine tuende naye tu shoot, because huwezi niambia sasa mimi nikae chini tuanze kukuhurumia.
aendelee kuedit.
Like that's, it was so entitled to the point I was like, weka tu.
Atakushadidi. And I feel like, of course, ikifika in such a situation, msi atataka tu play the victim ili asikue held accountable.
And he play the victim. And he play the victim. Wala umemsikia?
Because imagine do yenye imetumika nini nini, alafu tena
Sana. Alafu you can imagine in this case kulikuwa na BTS already, kulikuwa na some snippets.
Yeah, well, dude.
People like us listeners already tulikuwa tushaona.
mlikuwa mshacheki.
Now we were waiting the video then.
Kwa rails tumeget good numbers, like tuko na horses, like okay, tuna drop some Alejandro shit wapi?
Bro.
Tulibaki tu na teasers pekee.
Mlibaki tu mkionyesha ngase bedhe tulipandanga farasi.
It was sad.
Tulipandanga
Dude, all the way to the waterfront.
wa like it was a whole, yani ulikuwa mmego all out.
Like it was a whole thing, man.
I feel like, yeah, I feel now, hapana.
Yeah. It was sad as fuck, man.
Yeah. So guys, you're tuning to Icon Radio, number one entertainment plug, show Da Hook Up, where we keep it strictly KE vibes, KE culture, KE everything. Also, if you want to engage with us, 0788380030 is the number. Tufuateni Icon Radio KE across all social media platforms. We're streaming live on YouTube as well. Na pia kama hujai cheki any episode of Da Hook Up, go check out Icon Radio KE YouTube. Kuna playlist mzima ya all Da Hook Up episodes that we've ever done. So we have Malkom in the studio today, manze. We're going to take a short musical break and then we're going to be back. So stay tuned.
Life slow motion, flow bila lotion, follow kwenye social, mfalme wa michongo, boy I'm up, I'm so gone, I'm too late, I'm so on, no more love, I'm so cold, hater boy, I'm so not. Life slow motion, flow bila lotion, follow kwenye socials, mfalme wa michongo, boy I'm up, I'm so gone, I'm too late, I'm so on, no more love, I'm so cold, hater boy, I'm so not. Nasaka pake nono, nipate uko jongo, nisoro tu kisogo, mrazi we ni bombo, aena ya presan, only Jack can bless up, on the track me less up, I'm all about me paper, me no mind no hater, me kolompo mi stepa, hapana cheza cheza, rauka saka hela, jitume na agenda, shot after shot juu, msupa wangu ndenga, session na matejas, bana siko dela, bit kwenye jeneza, money made man man, flyer mama ya ladi, sibishani na kipi, kanjeni wasanii, nishapita utalii, tupatane ya utaring, tuko mbogi tuko jing, only speaking Japanese, watch the devil come for me, taking off about to leave, twende show za overseas, sujitume falai na waroga na bidii, sujitume falai na waroga na bidii, na waroga na bidii, sujitume falai na waroga na bidii, na waroga na bidii. Life slow motion, follow kwenye social,
Energized, I'm a monster. Joto kama toaster, moves ni roller coaster. Hakuna doni nosa. No cap. Heavy on the grind, kila siku kujijaza. Inabidi ncheze fiti daily kujikaza. Heavy on the grind, kila siku kujijaza. Inabidi ncheze fiti daily kujikaza. Kama ni motam, tafuta pesa uwachotan, yo. Zinipanga ham, safe to say now it's my turn. Napiga botan, from Nyonglena na Yutan. In Makapan, RIP ki Pakistan, yo.
Feeling sorrow 'cause the tears in my eyes, don't know why, 'cause everything's inclining that I just now realize. Been so much in disguise, like the mask during greener times, walking past me no guys. I just joke till the last demonized, occupy till sunrise, a sunset in between my thighs like it's dinner time. Breakfast ready, got me chirping till I spill the pint, spoil the rod and got a child, now we're 6 years down the line. Oh shit, we're switching roles, now it's cleaning time. I don't snitch, afadhali nipigishe magoti kwa b-ball pitch. On my straight G shit, but I take your bitch with you in the mix. I ain't got a click, but the 1, 2, 3, I hold tight like a stitch. Go ahead and this, ka huwezi KM, then bitch, you win shit. With no ass, that's a miss. With no class, that's a fail. We don't trash, we just spill, yeah. I'm a rough rider, tough fighter. Ain't talking about your mans, you should know better. You're not clever. I just is IQ on a high level, dressed in leather. We change the weather, you might get wet, grab an umbrella. Yeah. Sinanga mistari ya wazi. Mi rap ni passion ya mi. Mi uchora kenye na feel. Ni add vibe na tempo ya beat. But nita keep on chasing. Yani lazima ni make it. Hata kama nita fake it. Prove to myself I'm the greatest.
Cheki. Wewe unabonga na nani? Juu mimi ni queen, mimi si kadi. Unasha for 2 minutes na niko kadi. Gode moja zichwangi kilandi, watashtuka nkibaile landing. Brazil, back in the hood, they call me bad bitch. I ain't the mood, give a fuck bitch. I am a girl from the ghetto, I got this. Don't need a medal, I got skills. Yeah, you better mark this. Fuck this, I'ma back this. You better be rating a truck this. Mimi who work we tucked in. Gang ngumu ni tactics. Sikufunza square snitch. Yeah, keep saying I'ma be rich. If I give him a word, I ain't kidding. Nikika si feelings, niliruka stage ya healing. Mi siko dissing, though ako pissing. I'm busy, woko fisi. Gang imesema usirere na sisi. Na tuko pleasing, teasing, simping.
Don't care where I'm from, at the top is where I belong. A day in my shoes itabidi ume pull up your socks. More actions, less talk, hivyo ndo na roll. Eyes on the prize, utadhani mimi ni stalker. Chase what I want, niliwachaga uoga. I had to realize hii talent ni omboka, ndo maana kila time mimi napenda kuwaosha. Lazima kujituma, mimi nataka kuomoka. Na sitaki rudi nyuma, ndo maana siwezi choka. Always thought I was gonna be a doctor. Jokes on me na ni God anacheka. Panta mbwa panjali, entrepreneur anasongesha mali. Apanta mbwa we nani, ka unijengi mimi sikutaki. Staki hizo gin na whisky, mi kwa wax, pesa ndo mingi. Hatutaki marats kwa trap, hizi side ukikam utacheza down man. Mi spit my facts, in fact I'm a star. Mi shine ka bulb. Mi spit my facts, in fact I'm a star. Girl is bad, 21, quarter mili kwa bag. I had to learn, be wise, be smart, mi move ka boss, hii shit na run. Mi rap to earn, get views for fun.
Yeah.
They don't understand me, so kukam.
All right.
I'm here to stay, stick around like gum.
Okay.
Yeah.
Up in the mirror and I'm blessed on my days. Tryna get guap in legitimate ways. All about paper, lady get the fake. Caramel, honey bun, honey icing. I own the title, pay attention to my deeds. I ain't rocking with you, I'm a different type of sheet. Watch them barrel, dripping in my falls, my bars, everything, and I feel it in my core. I can tip up, I can dab up by dappy. Big pen pop on, see your skill wappy. But the baggy that clear, Roger, my skin, I skin. Well, who's your zade? Title like the fraud, now do no capping. Miracle fraud for the culture that they lacking. It's me, I'm here since to take, cut the yapping. Just see the dustbin. Local, like I was brought up in Aspen. Walking to the title as I leave him gasping. Yeah, I'm local, natty like my head spin. You and a hefe can be my husband. Spicy coffee where hill 111. Listen to me like I am a legend. You know I bring the light, call me reverend. Earplug, the music is irrelevant.
Hey, walidhani ni mchecheto, si rahisi kutoka ghetto, ndo nina do chenye nadai kudu, Adui ni msoto. Shughuli yangu si ya mafalani ya maji. Kanwera spigi na mboka yozi. Hapa kuna rais, mzigo ni big. Leta hiyo deal tufunge hiyo biz. I'm sure by now joma chaji mnafaa kwa mnajua hika Nairo yo Gucci ni me. 'Cause everyone talking about me, najua upendi kusikia nikisema hivi but nakufeel. Sema ukweli sijifichi for real. Staki marafiki kana hiyo shit. Nyi ndo mnasaka mnaleta na kill. Hii ndo kafara na later ni meal. Najua riba nyu pigana maswali kadadi owe na timbona mbona staki nipoteze gidhanki wapasha si mnajua nkitaja tu neno ni dola. Hii sauti manzesha nifanya bola si uganga system baraka za Mola. Nyoga mmekaza utadhani mnataga mtakini pumua manzi hata siezi nona. Go slow no hurry, short wire mi ndo hatari. Don't touch nafaa kuwa worried. Ndai kusikia jina sorry. Sorry mama. Aha.
Yo, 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 wagwan, wagwan, wasee. Tune to Icon Radio, number one entertainment plug, show ni The Hook Up, where we keep it strictly KE vibes, K culture, KE everything. And that was the number one cipher. Still bumping, manze. Big shout out to Susun. Big shout out to kila msee manze mwenye alikuwa ame hop on that cipher. Kila msee alikill it for sure, for sure. Anyway, back in studio, manze. Ukidai kuinteract na sisi, 0788380030 is the number. Unaweza tufuata The Hook Up 254 across all social media platforms. Plus unasema nini? On all social media platforms. Also, niko hapa niwakumbushe, if you want us to play your songs ama unataka to bump your songs on our show, manze, thehookup254@gmail.com. Alafu pia ukidai kuget interview, also holla at us on that email pia. Tutumie hadi EPK. Kwa wale wajui EPK, because so many of you guys wameniambia wajui EPK nini. EPK ni electronic press kit, ama aka your bio is how we used to call it. So manze, mkae rada. If you want us to organize an interview, manze, tuholla hapo hivyo The Hook Up 254, kwa sababu si ati tutakupata tukuite ukuje interview, please. Anyway, we're back in studio, manze, with Malcolm. Alikuwa anatuambia vile videographer wake alikuwa amemcheza na hivyo ndio akamalizana na story yake, manze.
Then enjoy
Hivyo ndio story hadi kufanya visuals za project.
the tape.
So naweza sema like over the years sasa, hizo few years zenye umekuwa actively in music till like now, and how, like, ni nini unaweza sema umelearn na sasa maybe una relearn, sasa una try ku do better?
Yeah. Well, nimelearn in music you can only fail up, as in you have to fail up. Like basically hakuna siku itaifika useme umefika at like the ultimate ya kulearn, because I was like watching an Icon episode ya BN yenye imedrop like yesterday. Kama wow, they're still making mistakes up to this point, then I guess I feel less burdened kunini kudeal na stress ya music.
Your music.
Nani director akipotea na video, like I just breathe in, breathe out, and then I move on, juu hakuna otherwise. Alafu producer akidelay kutuma track, nilikuwa drop ama iko na issues, like I try my best to work hard, nijiput in a position I will have options, ndo one person akini fail, rather than me ni get mad, I can just like call number two.
Unajua yeye hata kutakuwa na roho kutasema, "Ah, ni sawa, nilikuwa tu na expect, acha nipige tu msee mwingine next."
Yeah, sawa, acha nipigie nani," juu siwezi control like life ya wasee.
Yeah, there's so many things actually kwa hii space zenye huwezi, utajipata uko kwa situations where you're not in control, like huwezi control vitu.
Yeah, you can't. Yeah, at all. Hata ufanyaje, like you can only hope sometimes that everything ikuwe tu poa.
Yeah, true, hiyo ni ukweli, hiyo ni ukweli.
Yeah. But imekuwa interesting though. Alafu pia the learning bit ni as in msanii, there's more to music than just being inside the studio, than just kukua studio pekee. There's like way, way, way much more, like this, trying to meet people, learn a few things, meet new producers, stuff kama hizo.
Yeah.
Yeah. I met like your friend HR juzi juzi. He introduced me to HR, but they're buddies.
Ah, nice, nice.
Yeah. So like even like being outside more, like it was more like advice from HR. Akaniambia, "Yeah, I see you popping pale, but go outside more, try and meet more people."
Yeah, because I feel like Unaweza kuwa tena unatoa music, like yes, unajinini, but unajua pia kwa ground, like hata visibility yako pia kwa space.
Yeah.
That's hata nilikuwa nasema nitakumbusha guys, we are approaching the first Wednesday of a new month, and that's when Fanisi happens.
Exactly.
Na nimewambia you can never miss a Fanisi gig. And kama hujawahi tokea Fanisi, please make a point, because the kind of networking that happens there, the kind of people that show up there is such a cool space. So by the way, kama unaweza, next week ndio itakuwa the first Wednesday.
Yeah, true. Definitely.
Yeah, so unaweza come through Gecko Cafe na happening every,
Wednesday.
7 p.m. to 9.
yeah, from 7, yeah, from 7 to 9. Yeah. So inakuanga a very very good space. So unajua kuna kuanga na ile yes, uko na work, unatoa ngoma, but kama huna hizo connections, if you're not out there, like you're not visible also, itakuwa a bit hard for you to like,
Yeah. Exactly. Exactly.
To sell that music also.
yeah.
Yeah, it's true.
Ama Jedes, unajua pia wewe.
Yeah, for sure. For sure. I feel like you need to go out open mostly, pata chances on a gig pia, as well as promoting.
Yeah.
Kitu inanibamba na Malcolm sana is just he pushes himself too much. When he releases the music, aiachii hapo. I remember when we used to do music, tulikuwa tunatoa ngoma, ikisha kwa YouTube, that was it. But this guy goes way over beyond, anatengeneza snippets, anarudi anaweka sijui wapi, anaweka wapi. You cannot go to a platform ukose mse ameweka kitu, definitely you'll find something. That is something I like about him. Na I think your persistence ndio pia imefanya growth yake, it's so evident.
Yeah.
For people like me, kuna time to slow down on the music, but we are working background kusukuma Malcolm a lot sana.
Yeah. Alafu before aendelee, like I would like to shout out manze,
Yeah.
Yeah.
I've not been alone kwa hii journey at all, at all. Imekuwa way much more smoother because of guys like him, my producers, my friends, like they play my music, wakikuwa ox duty, they try their best to play my music. Even like showing up to place kama hii na mimi, I consider it like a lot of love, manze. Free love, yeah.
Yes.
And thanks ni Saisa.
True. But unaona hata hivyo venye umesema the fact that he's been so nini, he's been so inaitwaje, amekuwa persistent.
Yeah.
Hiyo pia ni kitu pia wasee wengi wanalack. 'Cause unajua mse utatoa tu ngoma alafu we push siku mbili tatu wiki ya kwanza, alafu una expect ati sasa hii
Right.
Yeah, grow up.
nini, like inakuwaga lazima hata kama utaipush ni ngoma moja, but uipush kila siku, kila siku, kila siku, kila siku, because at the end of the day it's your ni shit yako.
Yeah. Alafu una conclude pia there is nini, if your song has like 1,000 views, na assuming kuna like a million hip hop fans, so inamaanisha uko like at least almost a million people wajasikiza hiyo ngoma.
Yeah.
True.
So it's always like a good idea to keep on.
It's always a good idea that inakuanga like ukikuwa na apply, unaona hata venye wasee wakidropping singles, unaipatia hata unasema I'll do like a 7 for 17 days straight ama for like 23 days straight.
Yeah.
Imagine ukuwa una push ngoma kila day, kila day, hata kama ni kucreate tu short short content, because I mean si lazima ati ushoot a whole video ama nini, but as long as uko na content inasaidia kupush hiyo nini.
Yeah. Exactly. Push the song, yeah.
I mean every day, each and every day, like uko sure huwezi kosa msee mmoja mwenye atasikia ngoma yako mwenye hajawahi sikia.
The music is always new to someone. Alafu another thing, many people, they always DM me asking me mi hupataje opportunity kama za kuko on podcast and radios and stuff.
Exactly.
Naambiaga like I'm the one that goes after the opportunity. Wasingoje. Like we, you're a good example, imekusumbua for how long?
For sure.
So most of the times people just sit back and wait, but always consider going after what you actually want.
Yeah. So basically that's what umelearn hiyo ndio.
Yeah, you have to go. Kuna wasanii wengi, like ukaingia useme sa rappers in Nairobi, watakuwa wengi, artists in, but you have to stand out. Alafu pia the branding part, I guess, something msanii, it's like very key. Ndio nakwambia during that period ya COVID, I had a chance like to learn about music as a business, like a lot from even like outside Africa and all. Yeah, so even how you present yourself, how you present your content, even how you talk to people as an artist, it matters a lot.
Yeah. Okay. So nitasema because so many artists are so lazy to push their music and to actually,
They lazy ama they don't know they need to. Being good is not good enough.
lakini Wewe ukitoa ngoma unadhani utaitoa alafu nani akusukumie?
Kuna watu assume like wako na kismat hiyo design.
Si ndio? Ama je zi una expect nani akusukumie?
Hakuna mse atakusukumia ngoma, atakupushia.
Hakuna.
It's all about you.
Hakuna mse, it all goes back to you.
What about when people say ni resources ndo the issue?
Okay, kuna ile but acha nikushow, like ni watu wangapi walianza bila nothing, ama ulikuwa unatumia whatever you have? Unajua, 'cause mi nasemaga kama bado haujaget ama hujafika hiyo point ya kupeana hizo ma top quality na hizo vitu zote, use what you have, zile connections uko nazo ama zile nini zenye unaweza afford kutumia ku create.
Yeah.
Si ati ngoja hapo ati hadi ile time ati yenye hadi nitatokea, ati hadi niomoke, because let me tell you, not everyone is going to be a mainstream artist.
Yeah. The majority won't be.
Majority won't. And once umeji understand what kind of artist you are na usha nini, itakuwa rahisi sana.
Sana.
But sio kusema tunangoja hadi ile siku wewe
Ukishindaga uki procrastinate each time unasema
Uongo.
ati nikishaomoka ndio nitatoa vida.
ndio utatoa vida kali. Yeah.
Hakuna kitu kaa hiyo. Kuko na msee mwenye anafanyaga video, maybe unaweza mpatia, una afford video hata ya 10K ama sijui ama bora tu it's like decent and you have something to work with.
Kitu kidogo tu. You have something, yeah.
'Cause ukingoja, if you don't start ama ufanye hiyo kitu sa ay, hautawahi anza, hautawahi anza.
Na kutangoja sana. You'll wait and wait.
Nikaa kusema sasa ati tuseme sa ati nikaa kusema unataka kubuy gari, but then sa useme ile time sa utapata ile domo ndio
Ndio utabuy range.
Bye.
sasa bro aja ati ndio sasa utaanza. Hakuna kitu kaa hiyo. Anza kusave tu mdogo ndio ubuy hiyo ndai.
Ni ndogo, yeah. So it's a process basically.
It's a process, it's actually a process, na inafaa kuelewa like hata kama unajua ukigrow ndio sasa una get sasa unaanza kulearn, unakuwa exposed na hizo vitu zote, ndio sasa una get a team, unafanya hizo vitu zote. But sasa tuseme an up and coming artist, tuseme tu just a regular artist mwenye ako up and coming, hana team, ama tuseme tu ako na wale mabeste wake wale wanamsaidia kufanya hiyo nini, utafanya nini? Utatumia tu hao wasee kunini.
Kenya kuna, yeah.
Si ati utangoja ati hadi ile time sasa utaomoka ama uget hit ndio sasa uanze kumove ama kunini.
Unaweza kupush, yeah.
Na sahii it's been made easier kwa sababu kuna internet sahii.
Yeah, true.
So vitu mob, ingia YouTube, ingia Google, kuna so much knowledge enye you easy, like that is easily accessible.
Ulearn, yeah. Yeah, exactly.
So huwezi sema ati msee ati hajui. Ka hujui, hiyo ni ignorance.
Yeah, hiyo ni kuchoose not to want to know, yeah.
Unaget? Hiyo ni choose not to nini, because sahii pia space imeevolve, there's so many avenues that unajua unaweza tumia for you to, like for you personally ziwork for wewe, hata bila kuendea mainstream artist ama mainstream nini media, ama hata kuendea hizi nini.
Yeah. True.
Already kuna platforms mob zenye unaweza nini.
Zina open, yeah. Do like, alafu I see people wanakujanga kuuliza questions like kuweka mziki yako nini on hizo sites and all, alafu napataga most of the times msanii anakuambia hivyo hata hana YouTube channel. Uko like, namwambiaga anza na zile za sare kwanza, Audiomack, SoundCloud, YouTube, start na hizo za bure before ufikie kutafuta distributor, kuliko kusema nataka kwanza na tuingie Spotify. Okay, hebu nitumie link yako, because most of the times when somebody DMs me akisema let's work, mimi namwambiaga tu nitumie link yako. That's the best way I can vet your music, listen to it. But you can't count on msanii mkali just by kenye amekuambia.
Acha nikwambie, mi kwanza hata sasa hivi mtu aniambia anataka verse, mi sikupei verse. Kaa tufanye hivi da, mi sipati verse.
Wewe unataka vida,
Ah, hii itakuwa ati zile mambo unatoanga alafu zinakujanga ni za unaenda kuzishelf aje.
naipotelea tu mahali hapa.
Sasa mimi nimejitolea, nimekuandikia ati 16 bars uende uweke huko kwa shelf.
Safi. Alafu yeye anaenda anaziweka.
Ah, uongo nayo, uongo nayo.
Well, that's a good plan, yeah. Uko na like how many projects we?
Me, I only have three singles out.
Only three.
I have three singles out, but nimekuwa nikimove kama mtu ako na whole sijui project yenye.
But then it means uko na a lot of information.
Yeah.
Me, I'm so knowledgeable and I'm so grateful, like naweza sema nimekuwa in a position kwenye sasa nina learn hizo vitu zote. 'Cause mi niliingia kwa space I think around like bado nikiwa tu kampo, nikiwa young, around 2018 hiyo time ndo sasa nilikuwa, hiyo time bado nilikuwa kampo, ndo sasa nikalink up sasa na kina Boutross, ndo hapo ndo sasa nianza kufanya PR and marketing and all that sasa.
Ndio kujua nao from there.
So hiyo like kuona growth ya wasee na kuwa hata interact na different artists as we move imenisaidia sana. So hata ndio sahii like msee ataniuliza, mna get mashows mob na Mi last year nilikuwa na mashows mob, yani na sasa niko na ngoma tu moja ama sijui ni ngoma mbili.
Aje, Ulikuwa dope, I saw you were Sai sai.
Nilikuwa tu na Sai Sai, alafu, excuse me, na Sheriff.
Yeah.
But hizo ndio zilisaidia, and the fact that I kept on like pushing them ndio nika realize, but they once you keep pushing, like you push, you push, you push, hata kama it's just that one song, as long as by the una push ngoma, hata kani ile ya kwanza mata, bro, bora tu ni ngoma yako na unajua at the end of the day kuna mtu bado hajasikia hii ngoma.
Yeah, it's true. Yeah.
Yeah.
There's somebody else ataisikiza.
Yeah.
Eventually it get to track.
Eventually, yeah. Na inakuwaga tu you just work, because mi sema eventually something good will eventually sell itself.
True.
Like you don't have to uanze ku
For sure.
Alafu there's always somebody watching.
Yeah. Like I can remember when Malcolm started, man, the music ilikuwa, we did not know where we were headed, but everything seemed to work out for us at that point. Na the journey so far imekuwa enjoyable, bumpy, but imekuwa enjoyable.
Legit.
Remember your first visuals ulifanya na how much, you remember?
Eh, nakumbuka, nakumbuka.
It was so cheap that ukiambia mtu anaweza dhani it's a joke, but
It was so cheap.
Ulifanya na how much visual zako ya kwanza?
Thao tatu.
Tao tatu?
Alafu ilikuwaga 4K.
yeah.
Eh?
Yeah, okay.
Yeah, ilikuwaga like 4K, like the best of the best quality. It happened, I had a friend alikuwa amebuy new gear, so alikuwa anataka kuitest out.
Yeah.
So badala tu anifanyia video saa, nikamwambia acha nikubuy tu lunch wewe. Juu hakuna do.
Juu hakuna do.
Alafu it was like a dope ass video, man.
Yeah.
Yo, it was dope.
Ilikuwa ya ngoma gani hiyo?
Winning. There's a song called Winning.
Ehe.
Like we did like four songs with him. They were so cinematic. Winning, Open Mic, 90s Baby.
Yeah, 90s Baby, ehe.
Yeah.
Marking.
Been Marking. Yeah, it was so like simple.
Eh.
Alafu he was enjoying like to play around with the new gear. So I go, yo, sifanya video ingine.
But so unaona una get now where I was coming from nikikwambia unatumia what you have
Yeah.
Yeah.
to make things work.
Exactly. But then you have to be humble, I guess, because ndo msee pia kubali ku take a chance on you.
Exactly.
You have to be humble. Because most of the times, like, I have to say thank you, please, kindly. Ndo at least to try and like
I think it's basically is more of like kukuwa na good relationships, to create good relationships with people.
exactly. Exactly.
Like ujue tu ku deal na wasee, ujue tu kuhandle wasee, 'cause hey, ukikuwa msee nini ai
Yeah. Utasumbua na watu sana.
utasumbuana na wasee. Na I feel like hata hivyo venye tu mnasema uput into more work. Hata mi hivyo tu ndio naweza sema. Msichana ka juzi msee akanihala 'cause kudeal kwa ku work tu kwa space, msichana asimingie unajua kila kitu ama unajua like behind the scenes, bruv, tuko si wote tuna play the same game, ni venye tu moves si the same, yani unaget.
Yeah, it's true.
So kuna boys tu akanihala, I think ni producer upcoming, so ako zile za manze, unajua na feel niko stuck kwa I'm just like,
Mtoto msaidiaje?
buda, ati na feel niko stuck kwa hii nini story ya music, sijui sasa sijui mimi niko buda, mi hata mimi mwenyewe ukajua sijuangi ni nini nafanya.
Vile anang'ang'ana, yeah.
Ama anaona wewe ni gatekeeper.
Anaona uongo mimi sasa hiyo ndio kazi siwezi kubali.
Uri gatekeeper. Anavyo besti zake ude wanaringanga. Hadi hataki kutupia chance.
Ai, ai, mimi siwezi acha nikushow sasa kwa gatekeeper hiyo nayo sina nguvu, sina nguvu, sina nguvu.
Yeah, man. I understand.
Mi acha ni build space, mi acha nipeane opportunity, nipeane space, nipatie opportunity na spaces za wasee ku grow kwa hiyo space.
Yeah, msee acheze. Alafu like whenever I get a chance to talk to artist wenye na look up to, like unacheki venye tunaweza pull up hapa, umekuwa ukimake moves, ndakuuliza, okay, umekuwa ukifanya hivyo aje? The best advice, like the few nimemeet wananiambianga, bro, trust you me, ni kugumu, si rahisi. Inakaa ni kama there's that happening, but it takes a lot for you to happen. Kujituma tu, just show up and all that stuff. So basically wasanii wako home, if possible, just show up when possible.
For sure, for sure.
Yeah.
Nakwambia, but kwa hii music space, please don't, inaitwaje, inakwanga usikuwe na expectations ama
But at the same time usikose expectations.
usikose, 'cause ukikosa expectations utasettle for less
Yeah.
Yeah.
than ama utasettle for what you don't nini.
Alafu pia if I could add something to hiyo, kama msanii, the moment you blow up, you actually get to work two times harder. You don't get to relax. So kama una siku ngumu sahii, it only gets harder. Because imagine having to do like shows, global shows, having to be here, there, una manage the music, the visuals, the this and that. It only gets harder. So kama sahii uko pale kwenye mtano unalalamika, jua na bado.
Unasema na bado.
Bado inakaa.
Bado.
Bado it gets harder.
Inakuanga funny because so many, acha nikwambie, Kenya inauanga wasanii wengi sana. Because say ukasema ati wase wajitokeze wenye ni wasanii ni wengi, ni wengi, but do you think like most, not all of them even like make it to like even ati live half, unajua, half their career, hata kufika mbali, kwa sababu inakwanga, bro, mi natoa hii ndio hit.
Wengi sana. Unapata ni uongo
Unaitoa, ni hit kwa bafu.
peke yako.
Unatoa tena hit ingine si hit. So utatoa hit, but then utakuwa maiti tu ukingojanga tu utoe hit, manze.
Kingojaga tu kublow up.
Unaget? Tena kwanga tu toa toa, 'cause venye tu nimesema, like kazi poa tu itajiuza.
Itasonga.
Mi nitapeana example na wase, hata kama naweza sema kina nani, hata Boutross, unaget, hata kina Wakadinali, unapata mangoma zao hata zenye zilikuwa zimeishi.
Yeah.
Bro, angalia ka Blow Me Kisses. Blow Me Kisses ni ya time ya
Can you imagine?
4 years ago ama
Alafu it was so
corona,
ni 5 years? Oh, about,
underrated.
time ya corona 2020.
yeah, 3 years ago.
Mi nakumbuka hiyo ngoma ikitoka, it was around like June. Nimesikiza hiyo ngoma niko like, actually Blow Me Kisses ilikuwa one of the best songs time ya corona. Hadi nilikuwa nasema mbona, nakumbuka mwaka ikisha ilikuwa sijui at like 20K, niko zile za mbona wase wasikizangi ngoma.
Hizi ngoma.
3 years down the line,
Yeah.
The song blows up.
No.
bro, una get like kitu tu poa, hata ita take time, ita take time.
Alafu it was so simple, the song, even the video itself. So ndo maana nasema thank God for the internet. Song yako inaweza blow up like 10 years from now, hata wewe mwenyewe ushangae. Because mbona nasema alafu what about like the publishing, hizi stuff za royalties and all that? What do you stand on your story ya like royalties za wasanii and all?
Ni sasa ni as in mi naweza sema tu sina kwaga tu kama unaweza umalizane na producer ile time umenini, ukwe unajua I'm the one akisumbua, si unajua venye mna handle, like inakuwa kama ni on paper, you have to be ukwe unajua, bro, hizi na hizi ndio terms, so kwa unakula kani hii percentage, sawa, tusikizane ni hiyo, ama kama nimekulipa do, nimekulipia,
Na kisumbua.
Do imeishia
Tumalizane.
umenipatia beat, tumemaliza.
hapo, yeah.
Umake sure pia iko on paper, ili tena baadaye vitu zikifanyika isikuwe ati yo ati yeye nilifanya huyo msee ngoma alafu tena sasa sahii imeshika, una get? So kuna kuanga na hizo aspects. Mi sema ukianza, at least be the one who's in control of your art and all your isikuwe ati kufanya vitu fulani lazima ni mtu ni, ngoma ni yako, we ndio msanii, kazi ni yako, lakini sasa lazima sijui nani ndio anadetermine kama utafanya, like no.
Yeah, true. So delegate. Yeah, true. Nani ndo apigie simu? Currently you answer your calls for like a gig and anything. Msee akicall Saisa for like a gig, wewe ndo utashika simu sio?
Okay, naweza sema mimi, but niko na msee mwenye like atafanya hiyo job ikuwe more, 'cause hata most gigs, naweza kwambia most gigs like I got last year ilikuwa ni mimi na Spot, and then I don't do it nini directly me as the artist, 'cause inakuwaga msee akiona umereach out wewe personally as the artist, kuna venye msee anakubebanga venye maybe uko serious or something.
Ndio ikuwe more professional. Anakubeba design fulani, eh?
So msee akiona ni mtu wa team, ajiintroduce official. No, it's now even official, it's more official, yeah.
Yeah.
And sasa hapo ndio saa story na saa za kunini boundaries in terms of like business na work ethic ina come in.
True, yeah. So you're gonna like a professional in that department or it's just a buddy of yours?
No, ni wase nilikam nikamit, like it's an agency.
Or it's an agency?
So sasa so nakuanga na rep wangu, so yeye ndio anafanyanga hizo vitu zote.
Is there like is it a network like I can tap into in any way?
Acha tuone, hiyo tunaweza ongea nini,
Watu ongea.
So far so good.
tunaweza ongea kando.
Do you feel like before you had them and now that when you have them, is there a difference?
Okay, of course, yes, there's a difference.
Yeah.
But one thing mimi nakuanga like nili make sure nimesema hata nikwe na nyinyi ama bila nyinyi, my shit is still gonna move.
Okay.
So it goes back to you being in control of your art, and inakuwa ni wewe una delegate, ni wewe una nini kwe, hata bila wewe kukuwa na hizi add-ons zingine, you can still move.
Your craft, yeah. Still, yeah.
'Cause sasa ikakuwa ati bila wasi siwezi songa, unaona hapo inakuwa tena ni tricky sana, inani cripple.
Yeah, cripple, yeah. But it's good to have a team. So far, like, you like People doing that stuff for you?
Yeah, I'd say like ni weird at first.
Kuna waga na demands.
Yeah, mimi I don't think, unajua sasa mi hata ukose kufanya na ni kazi ati nimekupatia na yenye nilikuwa nafanya, nitajifanyia.
Yeah. Yeah. But they used to do ulikuwa in this space before you did your first song.
Eh, nilikuwa in this space, so me for me as ati nimekupatia hiyo kazi ukose, ai, nachangamka very fast naifanya.
Yeah. Yeah.
Ni venye sasa nimelearn as an artist pia as well, like you also have to dedicate yourself as well, so you have to, unajua lazima concentrate on the craft, unini hizo zote na ni demanding as well, so kubalance zote mbili inakuwa pia a bit hectic.
Yeah, true. Yeah. True. True. Yes.
Yeah.
That makes sense.
So manze, we're coming to the end of the show, manze. But imekuwa poa, imekuwa a very good chat.
That's true. Amazing.
Yeah, man. Yes.
Good to meet you actually finally. Tukuonana kwa TV.
Actually, yeah, but
See, that's true though.
ndio mimi in flesh umenimeet, manze.
In the flesh, yeah.
So nimeshukuru. So tunafaa ku expect project pia hii mwaka ama tuseme to expect a lot too?
Expect a lot. Expect a lot. Ningependa mkuje kuniona in person, so I'm trying to be in more shows. Ikikataa, watu wakikataa kuniita show ndaika yangu, mtakuja hata kama itakuwa sare. Like whichever way possible this year mnaniona sana tu. That's all. But listen to my music.
Yeah.
I have some good shit out there.
Hebu ambia wasee kwenye wanaweza kupata on your social media and then, yeah.
Malcolm K, Malcolm K, like literally Malcolm K kila mahali, hadi Discord, hadi wapi, hadi Twitch, kila like literally Malcolm K, Malkolm.
Kila mahali yani.
Malcolm inakuwa na L mbili, but hizi zikifuatana L L, yeah.
Yeah.
Malcolm K, everywhere,
Your music is out everywhere as well.
everywhere, kila mahali, kila mahali, kila mahali. Alafu run up my Spotify. Like I like the engagement on Spotify. And I get good numbers of late, and I'm actually happy about that shit. So yeah,
So wase waendelee kunini. Yo, manze tunasemanga keep it strictly KE, man.
then always
Desi, wasee wanaweza kupata wapi?
Yeah, so far so good. Mnaweza nipata platform yangu ni ya biashara.
Muga Logistics.
Then you can get me at Muga Logistics. We do car rental and tours and safaris. Apart from that, mziki zenye tulifanya kitambo, you can check Easy Desi. As well, I might have a new upcoming project with this guy.
Yeah.
So as soon as it's out, mtacheki.
Kwanza mad, mad, mad visuals manze. Inaitwa That Way, so just wait, wait for that song. There's a couple of projects actually on the way. One with him, it's a video. Inaitwa That Way. It's going to be a good one. So be on the lookout.
Sawa.
Follow us, Muga Logistics for premium car services, Malcolm K for quality vibes and all that shit.
Ala.
Yeah.
So umesema aside from usanii bado lazima tupige hustle zingine.
Lazima jo, hiyo sababu lazima. Yeah. So basically, alafu msanii mziki inahitaji do. So kama unangojea mziki kulee, kwanza lea mziki. Ndio mziki kuja kulee. That's basically it, yeah.
True that.
You have to put in a few bucks for the music, so yeah, keep it up.
Yeah, manze.
Thanks. Thank you, thank you.
Hawezi ile ya nini muziki ukiwanja.
Yes, kulea tu. Yeah. Yeah.
Manze, shukran sana wasee kucome through.
Thank you, man. Thank you so much.
Nimeshukuru sana. Hopefully sasa when sasa mkitoa hizo manini ma new project mnaweza rudi tena sasa tuanze
Yeah.
Definitely like a whole media tour.
kuzinini.
Alafu make sure pia umetuhala to show up, man.
Yeah, whole video so.
To show love pia.
Naweza kuwa humbled actually ukitupa hiyo opportunity to really come here again.
Yeah. We come and
Yeah.
Ah, hiyo inaweza nini?
push that music, yeah.
Mnaweza niambia tu mnipange mnishow ndio sasa
Yeah.
We come push this one.
tujue pia hata schedule tuone venye tunaweza ipanga.
Yeah. Definitely.
Si ndio? That's what's up, manze.
Definitely, man.
Guys, man, imekuwa true.
Thanks.
It's been a good show, man. Nitawakumbusha. I'll keep telling you all guys, manze. Keep it strictly KE vibes, K culture, KE everything. And be about KE, support KE. There's so much talent, so much dope, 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 dope ass talent, manze. Na nawaambia, we're approaching to the first Wednesday of the new month, and you know it's usually a Fanisi Wednesday. Every first Wednesday of a new month. Nitawakumbusha. Come through Gecko Cafe. Na mjue more details zitakuwa announced on Fanisi Music. You can follow them there. Na mkae rada. Na mimi nimewambia kama hujai tokea Fanisi, brav, tokea. It's usually such a beautiful, beautiful space to actually show up because you get to interact with so many, many creatives na so many yani people, networking nyingine crazy na experience inakuanga noma. Anyway guys, hii episode itakuwa up on YouTube immediately we are done. So kama huja catch up ama catch up on this episode, you can go to Icon Radio KE. Kuna playlist mzima ya all the Hook Up episodes that we've ever done here, man. So you can go check us out. Follow us on the Hook Up 254 across all social media platforms pia. Mnaweza tu Hala thehookup254@gmail.com. Pia tutumie links za mangoma pia zenye kama ni mpya una date zicheze kwa show, na pia kama unataka interview, hala at us hapo hivyo na tutumie EPK aka your bio, man. So wenye ujui EPK ni nini, please hebu msome.
Ama press kit.
Ama press kit tu bana manze, ukae tu rada na what is happening. Yeah, so our Hot 10 playlist is gonna be out today and I want to know what your hottest track is, na nataka kusikia pia what is new in your playlist, nini unasikiza mpya, and you know it definitely has to be KE. So you can follow me, Saisa Ndabi, across all social media platforms. Pia nitawakumbusha Keretu is still bumping na show manze, go run it up kila mahali. Video iko out on YouTube, go subscribe to my channel, yani kila mahali. Yo, kama unanitambua manze, uweze kuwa unanitambua na usikize ngoma zangu. So yeah, I'm gonna say it's keep peace, be grateful manze. Alafu tena nitashow nini? Hydrate. Nitakumbusha hydrate. Watu wengi wenu hawakunywangi maji. That is what I'm gonna tell you. Kunyweni maji, wase. And I wanna wish you a happy new month, man. 'Cause hey, mwaka inakimbia kidogo kidogo, ukilala hivi kidogo chenge ya 2025. Usicheze. So till next time, manze guys, keep peace. We out.
Hakuna kulala, kila siku mina saka, vile na kami kam kama unipati na hala hala nipati ujina bado tizia tenene kwa dala dala ni pesa nafuata cheda nataka nipeni za dala dala. Kila gidhaa niko idhaa hesabu zangu wanga za kuja sai sai sipotezi muda nikitaka mi nafuata buda na vile najenga inanijenga vile najenga future. Kairetu Gathaka doing her thing, this is a done deal. Kairetu Gathaka doing her thing, this is a done deal. Yo, cheki, ndikwenda wana atia wana rada ni chafu vuka sisiri napenda kuvuva na kama ni nyaru tupa punguza pupa na ukisumbua unarushwa hapo unafichwa na usingoje kutafutwa kufunga mbichwa mali safi ndo inavutwa ni mimi nayo jukilalisha unapitwa kama udaishia mimi sitaki mashida na kama ujaisikia Nairobi City sindo uchachisha kama unadai tisha lipia kama ni ficha alafu tubam kwa speaker wajue nani preacher na kama ni njia pisha tukifika tunawakilisha ha ha ah. Kairetu Gathaka doing her thing, this is a done deal. Kairetu Gathaka doing her thing, this is a done deal. And I ain't scared, I'm counting digits. I got no limits, don't be messing with my business. Usinidare, mi niko fiti. Na wozia woga na misi wapi risiti. Kairetu Gathaka doing her thing, this is a done deal, yo. Yo, Kairetu Gathaka doing her thing, this is a done deal.
Tuendelee, tuendelee.